Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'du. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia sala na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ahiba fillah, leo tunaendelea na kitabu chetu Bulughul Marami min Adillati al-Ahkami. Mlango huu ni mlango wa 12 ambao babu salati aljumaati, mlango unazungumzia masala ya swala ya Ijumaa. Na swala hii ya Ijumaa ni swala ambayo tu'rafu ala umma, hufahamika juu ya umma kwa sababu hufanywa kwa wiki mara moja kwa kukusanyika watu mbalimbali na kuswali pamoja. Tukiingia katika hadithi ya kwanza, an Abdillah, kutoka kwa Abdillah ibn Umara, kijana wa Umar, wa Abi Huraira, pamoja na Abi Huraira radhiyallahu anhuma, radhi za Allah ziwe juu yao, annahuma, kikawao wawili, samia Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, walimsikia mtume wa Allah yaqul, akisema, ala a'wadi mimbarihi, juu ya uwanja wa mimbari yake, la yastahiyanna aqwamun, watapuuzia watu, an wadi'ihim aljumaat, juu ya kutekeleza kwao Ijumaa, watu watakuwa ni wenye kupuuzia. Au la yakhtimanna Allahu ala qulubihim, au Mwenyezi Mungu awapige muhuri katika nyoyo zao juu ya kufanyeje? Kupuuzia swala, juu ya kutotekeleza ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala ya Ijumaa. Thumma la yakununna, kisha watakuwa hao watu wenye kupuuzia swala, minal ghafilin, miongoni wenye kughafilika, hawana habari na Allah, hawana habari na swala ya kutekeleza. Rawahu Muslim. Kwa hiyo hadithi imekuja kuhimiza watu wasighafilike na sala, isije katokea ghalika ya Allah kukupiga muhuri katika moyo wako, katika wale ambao wenye kughafilika na sala ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi nambari 2, wa an Salama ibnu Akwa'i radhiyallahu anhu, ibnu Akwa'i radhiyallahu anhu. Huyu jina lake anaitwa Abu Muslim, anaitwa Abu Muslim ibnu Amru ndio jina lake. Qala, amesema kunna nusalli ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, tulikuwa sisi tukisali pamoja na mtume wa Allah yauma aljum'ati, siku ya Ijumaa. Thumma nansarifu, kisha tunaondoka kwenda majumbani mwetu. Walaysa lihitani dhillu, na hakuna katika kuta, hakuna kuta yenye kimvuri, yustadhillu bihi, kwa kujifunika au kwa kujificha kimvuli hicho. Muttafaqu alayhi wa lafdhi lilmuslim lilbukhari, na katika tamko la Imam Bukhari, wa fi lafdhi lmuslim, na katika tamko la Imam Muslim, kunna, tulikuwa sisi, nujamiu, tunakusanyika, maahu, pamoja na yeye mtume, idha zalati shamsu, basi pindi itakapopinduka jua, pindi itakapopinduka jua. Thumma narji'u, kisha tunarudi katika majumba yetu. Thumma, kisha natba'u faa, tunafatisha au tunatafuta vimvuri. Kwa hiyo hapa tunaona maana ya hadithi kwamba wakati wa swala ya Ijumaa, basi jua linapomulika pasipatikanike kimvuli cha kile ambacho chenye kumulikwa. Hadithi ya tatu, wa an Sahli ibn Sa'id radhiyallahu anhu qala, amesema ma kunna, Wala hapakuwa kwetu sisi naqilu, tunalala kailula, wala nataghadda, wala kula chakula cha mchana, illa ba'da aljumaati, isipokuwa baada ya Ijumaa. Muttafaqu alayhi. Wa lafdhu Muslim, na katika tamko la Imam Muslim, wa fi riwayatin, katika riwaya nyingine, fi ahdi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, katika zama za mtume wa Allah. Wa an Jabir, hadithi ya nne, wa an Jabir, kutoka kwa Jabir radhiyallahu anhu, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume wa Allah, kana yakhutubu qa'iman, alikuwa akitoa hutuba aliyakuwa amesimama. Fajaat iru, basi ukaja msafara, minashami, kutoka mji wa Sham. Fanfatala nnasu, basi wakaukimbilia ugeni huo watu. Fanfatala nnasu ilaiha, basi wakaukimbilia watu ugeni huo, hata lam yabqa, mpaka hapakubakia katika msikiti, illa 12 rajulan, isipokuwa watu 12. Rawahu Muslim. Wa an Ibn Umara, na kutoka Ibn Umara radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah, man adraka rak'atan, yeyote mwenye kudiriki rakaa moja, min salati aljumaa, katika sala ya Jumaa, wa ghairiha, na sala nyingine, falyudhif ilaiha, basi na aongeze juu ya sala hii ukhra, kitu kingine au rakaa nyingine. Waqad tammat salatuhu, na hakika imetimia sala yake, bimaana kwamba alipe kile kilichobakia. Wa Ibn Maja, pamoja na Ibn Maja, wa Daraqutni, na Daraqutni, wa lafdhu lahu, na tamko la kwake, wa isnaduhu sahihu, na isnadi yake sahihi. Lakini qawwa, imetiwa nguvu Abu Hatim na Abu Hatim irsalahu, katika irsala yake. Wa an Jabir ibn Samura radhiyallahu anhu, raza Allah juu yake, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume wa Allah, kana yaktubu qaima, alikuwa akitoa hutuba ya kwa yeye amesimama. Yajlisu baina, yajlisu basi anakaa, yajlisu anakaa, thumma yaqum, kisha anasimama, fayakhtubu qaima, anakhutubu hali ya kusimama, bimaana hiyo hutuba ya pili. Ya kwanza anasimama kisha anakaa na ananyanyuka kwa niaba ya hutuba ya pili. Faman ambaaka, faman basi yoyote, ambaaka amekujurisha, anakupa habari, anao kana yaktubu jalisan, hakika yeye mtume alikuwa akitoa hutuba amekaa, faqad kadhaba, huyu anasema uongo, tena muongo kabisa. Rawahu Muslim. Hadithi ya nane, wa an Jabir ibn Abdillah radhiyallahu anhu qala, amesema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume wa Allah, idha khataba, pindi akitoa hutuba, ahmarrat ainahu, yanakuwa mekundu mno macho yake, wa ala sautahu, na ukuwa juu sauti yake, washtadda ghadabuhu, na hasira zake huzidi, hatta kaannahu mundhiru jeshi, kana mpaka hatta kaannahu, mpaka kana kwamba yeye mundhiru jeisha, analionya jeshi, analiongoza jeshi. Yakulu, anasema sabahakum wa masakum, mmeamkaje au mmeamkaje, wa masakum, na mmeshindaje. Wayaqulu, na anasema amma ba'du, amma aliyoyatanguliza, amma ba'du, ama aliyotangulia katika utangulizi wa maneno yake ya mwanzo, fa innal khaira alhadith kitabullah, hakika bora mazungumzo ni maneno ya Allah, wa khaira alhadi, na ubora ya mwongozo, na ubora wa mwongozo hadi Muhammad, mwongozo wa Muhammad. Wa shara al-umuri, na shari ya majambo, muhdathatuha, ni yenye kuzusha kwake hayo majambo. Wa kulla bid'atin, na kila uzushi, dhalala, ni dhalala, potevu kabisa. Rawahu Muslim. Wa fi riwayatin lahu, na katika riwaya kwake, kana yakhtubu, kana khutbatu nabii sallallahu alaihi wasallam, kanat khutbatu nabii sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa khutba ya mtume sallam yaumul jumaa, yaumal jumaati, siku ya Ijumaa. Yahmadullah, anamhimidi Allah, wa yuthni alayhi, na kumsifu Allah juu yake. Thumma yaqulu, kisha anasema, ala ithri, juu ya athari au mipito Ya hadithi pamoja na Qur'ani dhalika, katika hiyo khutba. Wakad ala sautuhu, na hakika huwa juu sauti yake. Wa fi riwayatin lahu, na katika riwaya kwake, man yahdi llahu, na yule mwenye kuongozwa na Allah, fala mudhilla lahu, hakuna kumpoteza kwake. Wa man yudhlil, na yule aliyopotezwa, fala hadiya lahu, hakuna kumwongoza kwake yeye. Walinasai, na kutoka Nasai, wa kullu dalalatin, na kila upotevu, finnar, hukumu yake ni motoni, atakayezusha katika dini. Wan Ammar ibn Yasir, hadithi ya ngapi hiyo? Ya 8. Wan Ammar ibn Yasir, kutoka kwa Ammar ibn Yasir qala, amesema sami'tu Rasulallah, nilimsikia mtume wa Allah, yaqul, akisema inna tula salati rajul, hakika kulefusha kwa swala ya mtu, wa qisara khutbatihi, na kufupiza khutba yake, mainatu min fahmi, kwamba ni alama ya ni mainatu min fiqhihi, ni alama ya utambuzi wake wa kiilmu. Rawahu Muslim. Kwa hiyo hadithi inaonyesha watu wafupilize hutuba zao na warefushe swala zao. Wa an Ummi Hisham binti Haritha radhiyallahu anha qalat, amesema ma akhadtu, sikupatapo kuchukua Qaf wal Qur'anul Majid wal Qur'anil Majid, hiyo sura Qaf wal Qur'an Majid, illa isipokuwa an lisani Rasulillah, kutoka katika ulimi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yaqra'uha, akisoma hiyo sura, kulla yawm, kulla jum'atin, kila Jumaa, ala almimbari, aliyakuwa yuko juu ya mimbar, idha khataba an-nas, pindi atakapohutubia watu. Rawahu Muslim. Hadithi ya 10. Wa an Ibn Abbas, kutoka Ibn Abbas radhiallahu anhuma qala, amesema qala Rasul sallam, amesema Mtume Allah, man takallama yauma aljum'ati, yeyote mwenye kuzungumza siku ya Ijumaa, wal imamu yaktub, na imamu anatoa khutba, fahuwa kamathala alhimar, basi yeye ni kama vile mfano wa himar, punda. Allah tunusur. Yahmilu asfara, anabeba mizigo kisha hajui kile alichokibeba. Walladhi, na yule ambaye yakulu lahu, anasema kumwambia kwake, ansit, nyamaza wewe, laisat lahu jumaa, hata laisat lahu jumaatu, hata kuwa na yeye pia na Ijumaa, maana Ijumaa yake imeharibika. Rawahu Ahmad biisnadi la ba'sa, sanadi ambayo haina shida. Wa huwa yufassiru hadith Abi Huraira, nayo inafasiri hadithi ya Abi Huraira fi sahihaini, katika sahihi zake mbili, marfu'an, iliyofanya marfu. Idha qulta li sahibika, pindi utakaposema kumwambia jamaa yako, ansit, nyamaza, yauma aljum'ati, siku ya Ijumaa, wal imamu yakhutubu, na imamu anakhutubu, faqad laghauta, na wewe unahesabika umefanya mchezo katika Ijumaa. Rawahu Muslim. Hadithi ya 11. Wa an Jabir qala, amesema dakhala rajulun, aliingia mtu mmoja, yauma aljum'ati, siku ya Ijumaa, wa nabiyu sallallahu alaihi wasallam yakhutubu, na mtume anakhutubu, faqala, akasema sallaita, mtume faqala, akasema mtume sallaita, umesali? Qala, akasema yule jamaa au yule mtu, la, hapana, sikusali. Qala, akasema qum fasalli, simama na usali, rak'ataini, rakaa mbili. Muttafaqu alayhi. Kwa hiyo hapa inaonyesha pia kusali qablia au tahiyatu masjid inafaa sana sana tahiyatu masjid. Kwa hiyo alhadithi yadullu ala an tahiyat almasjidi hal alimamu yakhutub yajuz, kwamba imamu akitoa khutuba ukaingia tahiyatu masjid inajuzu wakati imamu atoa khutuba. Tayib. Hadithi ya 12 an Ibn Abbas radhiallahu anhuma anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume wa Allah kana alikuwa yaqra, akisoma fi salati aljumaa, katika sala ya Ijumaa, suratul Jum'ati, akisoma surati Jumaa, wal munafiqin, pamoja na munafiqina. Rawahu Muslim. Walahu, na hadithi ya 13, walau an Nu'mani ibn Bashir, kutoka kwa Nu'man ibn Bashir qala, amesema kana yaqra'u, alikuwa mtume akisoma fil idaini, katika idi mbili, wa fil jum'ati, na katika sala ya Ijumaa, sabbih isma rabbikal a'la, akisoma sura hiyo, wa hal ataka hadithul ghashiya, akisoma pia na sura hiyo. Hadithi ya 14 wa an Zaid ibn Arqama radhiyallahu anhuma qala, amesema salla nabii sallallahu alayhi wasallam al-Eid, alisali Mtume sallam sala ya Eid, thumma rakhasa fil jum'ati, kisha akatoa ruhusa wenye kusali Ijumaa, thumma qala, akasema man shaa, atakayetaka an yusallia falyusalli, atakayetaka kusali Ijumaa swali. Kwa hiyo sala ya Ijumaa siku ya Eid mtu atakuwa na khiyar. Rawahu al-khamsa illa Tirmidhi wa sahahu Ibn Khuzaimah. Wa an Abi Huraira radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasul sallam idha salla ahadukum, pindi atakaposali mmoja wenu aljum'ata Ijumaa, falyusalli ba'daha, basi asali baada ya Ijumaa arba'an, rakaa nne. Wasali mtu fanye hivi. Wa an Shaibi ibn Yazida radhiyallahu anhu anna Muawiya, hakika Muawiya qala lahu, alisema kumwambia yeye, idha sallaita aljum'ata, pindi utakaposali sala ya Ijumaa, fala tusalliha, basi usisali Ijumaa, bisalatin, kwa sala yoyote, hatta yatakallama, hatta tatakallama, mpaka uzungumze. Ukatoa salamu sala ya Ijumaa kisha usimame hapa hapo unganisha sala nyingine, haipasi isipokuwa mpaka uzungumze. Au takhruja, au toke, toka pale nenda nje, au kaswali sehemu nyingine, eneo na lile ambalo swali. Fa inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, basi hakika mtume Allah amarana bidhalika, alituamrisha hilo, alla nusallia salatan bisalatin, kutu kusali sala kwa sala, bi maana kwamba unasali hapa kisha na unasali sala nyingine hapa hapa, hata natakallama, mpaka tuzungumze, au nakhruja, au tutoke. Wa an Abi Huraira radhiyallahu anhu, hadithi ya 17. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sema man ightasala, mwenye kuoga, thumma ata aljumaa, kisha kaiendea Jumaa, fasalla, akasali, ma qudira lahu, kile kilichomtangulia, kilichokadiliwa kwake, thumma ansata, kisha akanyamaza, hatta yafarahu al-imam, mpaka akamaliza imam, min khutubatihi, kutokana na khutuba ya imam, thumma yusalli ma'ahu, kisha kasali pamoja na yeye, ghufira lahu ma bainahu, anasamehe kwake yeye kile kilichokuwa kati yake yeye, wa baina aljum'ati al-ukhra, na kati ya Ijumaa nyingine, wa fadlu thalathat ayami, na ziada ya siku tatu. Maana kwamba Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu ndio ziada. Rawahu Muslim. Wa anhu radiyallahu anhuma, kama hivi anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume wa Allah, dhakara yaum aljum'ati, akaielezea siku ya Jumaa, faqala, akasema fihi, katika siku hiyo, saatun, kuna kitambo au muda au saa, la yuwafiquha, hafikiwi muda huo, abdun, mtu au mja, muslimu, muislamu, wa huwa qaim, alikuwa amesimama, yusalli, anasali, yasalu Allah, anamuomba Allah azza wa jalla, shay'an, chochote kile anamuomba Allah, ila isipokuwa mtu huyo aatahu, atampa yeye, iyaha, kile alichokiomba. Wa ashara biyadihi, na kashiria kwa mkono wake Mtume sallam, yuqalliluha, akiufanya muda huo ni mdogo sana. Muttafaqu alayhi. Wa fi riwayati Muslim, na katika riwaya Imam Muslim, wa hiya sa'atu khafifa, nao ni muda mchache. Hadithi ya 19. Wa an Abi Huraira radhiyallahu anhu an abihi, kutoka kwa baba yake, qala, amesema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nimemsikia mtume akisema, hiya ma baina an yajlisa al-imam, nao huo muda wakati wa kukaa imamu, ila an tuqdha salat, mpaka kwa kumalizika kwa sala. Rawahu Muslim. Warajaha ad-Daraqutni, na akatia nguvu huyu Daraqutni Annao hakika min qauli Abi Huraira, kwamba hiyo ni kauli ya Abi Huraira. Wa fi hadithi Abdullah, na katika hadithi Abdullah ibn Salam inda Ibn Majah, mbele ya mapokezi Ibn Majah, wa Jabir na Jabir ibn Abi Daud na Abi Daudi, annaha, hakika muda huo, ma baina salati al-asr, ni wakati wa sala al-asr, wa ghurubi shamsi, na pale muda jua linapozama. Waqad ikhtulifa, hakika pamekindana, yani pana khilaf fiha, ndani ya nyakati hiyo, ala akthari, juu ya zaidi, min 40 aqwalan, kauli 40. Imla'tuha fi sharhi al-Bukhari, zifatilie hizo au hiyo nyakati katika sharh al-Bukhari. Hadithi ya 20, wa an Jabir radhiyallahu anhu qala, amesema madhati sunna, kwamba imepita sunna, imetekelezwa sunna, anna fi kulli 40 madhati sunna, takuwa madhati sunnatu imepitwa sunna, anna kulli 40, hakika kila watu 40 fasaida na kwenda juu, jumata hupatikana nini? Ijumaa, kwamba imepitishwa hapo au palipita katika hilo pakathibitishwa kwamba Ijumaa hutimia kwa watu 40. Rawahu Daraqutni bisnadi dhaif, hadithi ni dhaifu. Wa an Samura ibn Jundubi radhiyallahu anhu anna nabiy sallam kana alikuwa yastaghfiru almu'minina, akiwaombea msamaha waumini, walmu'minati, na waumini wa kike, fi kulli aljum'ati, katika kila Ijumaa, katika kila Ijumaa. Rawahu al-Bazzar biisnadi layini, katika sanadi dhaifu. Wa Jabir ibn Samura, pia kutoka Jabir ibn Samura radhiyallahu anhu, raza Allah yake, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam kana fi alkhutbati, alikuwa katika khutba, yaqra'u ayati min alquran, akisoma aya miongoni katika Qur'ani, yudhakiru nnasa, kuwakumbusha watu. Rawahu Abu Daudi wa asluhu Muslim. Wa an Tariq ibn Shihabi radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, amesema aljumaa, kwamba Ijumaa haqqun wajibun, ni jambo la wajibu, ala kulli muslimi, juu ya kila muislamu, fi jamaati, katika kuiswali jamaa, illa isipokuwa arba'atan, watu wanne, mamlukun, aliyemilikiwa, bimaana mtumwa, wa mraatun, ni mwanamke, wasabiyu, na mtoto mdogo, wa maridhu, na mgonjwa. Rawahu Abu Dauda wa qala, na kusema lam yasma Tariq, sikuwahi kumsikia Tariq min nabii sallam, kutoka kwa mtume sallam, kwamba yeye anasema hivi kwamba lam yasma Tariq, huyu Tariq hakumsikia, lam yasma Tariq, hakusikia Tariq min nabii sallam, kutoka mtume sallam. Kwa Tariq maneno haya hakusikia yeye kutoka kwa mtume. Wa akhrajahu al-Hakim min riwayati Tariq, katika riwaya Tariq al-madhkur iliyotaja an Abi Musa, kutoka kwa nani? Abi Musa. Wa an Ibn Umar radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, laisa ala al-musafir au laisa ala musafir, hakuna juu ya mwenye kusafiri au mwenye safari, aljumaata, Ijumaa. Rawahu Tabarani bisnadi dhaif, kwa sanadi ni dhaifu. Wa an Abdillah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala, kunna kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume saa idha istawa ala mimbar, pinda kilingana sawa katika juu ya mimbari, istaqbalnahu, anatuelekea sisi yeye, biujuhina, kwa nyuso zetu anatuelekea. Rawahu Tirmidhi bisnadi dhaif wala shahid min hadithi Barra'i inda Ibn Khuzaima. Hadithi ya mwisho, wa an Hakim ibn Hazm radhiyallahu anhu qala, amesema shahidna aljum'ata, tulishuhudia sisi Ijumaa ma nabii sallallahu alayhi wasallam, na pamoja na Mtume sallam. Faqama, alisimama Mtume, mutawakian, hali ya kujiegemeza kwa wima, ala asa, juu ya fimbo au kaus au upinde, maana mshale. Rawahu Abu Daud, amepokea hadithi hii Abu Daud.